Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kuchunga muda wetu kwa leo nizungumze na hadhara hii juu ya umuhimu wa kusomwa elimu ya dini. Nizungumze na hadhara hii juu ya umuhimu wa kusomwa elimu ya dini. Muislamu yoyote kusoma elimu ana wajibu huo, kwa kuwa katika Uislamu kuna mambo au kuna mambo yote ambayo hayakamiliki bila elimu. Kuna hii elimu ya kawaida ambayo tumeipa jina elimu ya kizungu. Kisha kuna hii elimu ya kutuwezesha kuabudu, tumeita elimu ya dini. Ukweli ni kwamba Uislamu haukubagua elimu. Uislamu ulitaka tusome kila elimu tunayoihitaji, kwa sababu mambo bila ya elimu hayaendi. Kwa bahati nzuri, hii elimu ya upande mmoja imepata msaada mkubwa, imepata nguvu kubwa kwetu na imepata hata nguvu kubwa serikalini. Kwa sasa Mtanzania mtoto wake atasoma mpaka afike form 4, kawekewa hivyo bure, kisha akaambiwa msimamie tu mtoto wako ili asome. Ila kwa upande huu wa pili, kila kukicha tunashuka kwenye kusoma dini sisi wenyewe na kuwasomesha watoto wetu dini. Elimu ya dini inashuka kwa kiwango ambacho hata ukipima kwa vipimo vidogo utawaona Waislamu namna walivyodharau kusoma elimu ya dini. Ukiswali msikitini, bahati mbaya imamu akasahau tahiyatu ya kwanza, utaona mgogoro mkubwa, kwa sababu kumbe maamuma wanaoswali wanaswali kwa uzoefu, wanaswali kwa sababu wanaona swala, lakini hawakukaa chini wakasomeshwa swala yenyewe. Elimu ya dini imeshuka kiasi ambacho leo kama utawakuta Waislamu barabarani kisha utawasimamisha wale Waislamu, ukiwauliza viwango vyao vya elimu ya dini, utapata 80% hawakumaliza hata juzuu ya amma. Allahumma salli ala. Na asilimia iliyobaki ni asilimia iliyosoma, lakini huyu kaacha katikati, huyu kapita madrasa, kiasi ambacho lau kama utawapata watu waliosoma hata safina tu akajua kuisoma na kuisomesha, walau safina tu, basi huyo ana haki ya kuwa shekhe. Elimu ya dini leo imeshuka kwa kiwango ambacho ni cha hatari sana. Tumekuwa tukidharau elimu ya dini. Hata ule wakati wa magharibi na isha, ambao ndio wakati wazee wetu wa zamani tuliowaona hawakuendelea, walikuwa wakikaa misikitini kusoma, kujua swala zao, kujua udhu wao, kusikiliza miamalati ambayo inasomeshwa na shekhe pale msikitini. Darsa leo za magharibi na isha zimekufa. Ima tutakwenda nje tukaongee siasa, au tutakwenda nje tukaongee mpira, au kwenye kijiwe kidogo cha kahawa kuperuzi habari za kimjini. Ukiweka darasa msikitini huna watu. Na waliokimbia darsa unaweza ukadhani kama wanajua hiyo dini yenyewe, lakini ukimfanyia mtu mtihani, we una swali, sheria inasema nini ukisahau nguzo kabla hujafanya nguzo nyingine katika swala hiyo? Sheria inasema nini? Sheria inasema nini ukisahau nguzo baada ya kuifanya nguzo hiyo katika rakaa ya pili? Sheria inasema nini? Muislamu hajui. Lakini Muislamu huyo Hajui hata ukimpa mtihani wa udhu wake hajui. Badali yake tumekuwa ni wazoefu katika masala ya dini, na dini nayo tumeingiza katika umjini. Yani hata ule Uislamu pia tunautisha sisi ule Uislamu ili utuogope. Badala ya kukaa chini na kusoma tukajua dini zetu, kwa sababu ni bora hivi sasa ukubali ujinga wa kukaa msikitini, ukasoma dini yako, ukajua swala yako inasihi vipi, ukajua udhu wako, ukajua kuoga kwako, ukajua sunna za swala, abaadhi na hayati, ukajua swala inavyobatilika. Bora hivi sasa uchukue ujinga wa mzee mtu mzima uko mbele ya mtoto anakusomesha. Ujinga huo ni bora kuliko ujinga wa akhera, wakati swala zako zinatupwa hakuna hata moja iliyokubaliwa. Ni bora hivi sasa tukae misikitini tusome miamala, kuuza, kukodisha, kuwazima, kuweka rehani, kukopeshana. Sheria inasema nini kwa sisi Waislamu? Kwa sababu sisi Waislamu tuna sheria zetu, tuna mfumo wetu, tuna utaratibu wetu. Bahati mbaya leo Waislamu wanauziana ambavyo ni kinyume na mauzo ya Kiislamu. Waislamu wanakodishana, Waislamu wanawekeana rehani, tofauti na Uislamu. Leo ukisikia mtu nyumba yake imechukuliwa kwa sababu aliiweka rehani, ni kwamba wameingia mkataba, kama hujarejesha mpaka siku kadhaa nyumba inakuwa yangu. Hiyo mikataba imejaa, lakini ni mikataba inayopingana na Uislamu, kwa sababu kati ya mweka rehani na mwekewa rehani ni Waislamu, lakini hawajausoma Uislamu. Elimu ya dini, ndugu zangu, tusomeni elimu ya dini, tuwasomesheni watoto wetu dini, wasiende kutushtaki akhera. Watoto wetu hatukuwasomesha dini. Masha Allah, akili wanazo. Ukimwona mtoto mdogo anafahamu timu za mpira za Ulaya na wachezaji wote majina yao na gharama zao walivyosajiliwa, na huyu katoka timu gani mwaka gani, kaingia timu hii mwaka gani, kwa sababu kile kichwa kina uwezo wa kuelewa, ila hakikuingizwa elimu ya dini, kimeachwa kitupu, wakaingia wachezaji wa Ulaya. Leo katika nchi yetu tumeyaona matamasha mawili yaliyofanyika uwanja wa Taifa. Wale waliojaa uwanjani 60% ni Waislamu wale. Muislamu mwingine katembea kwa mguu kwenda uwanjani. Ni Muislamu yule yule katika dini yake hajui lolote. Ni Muislamu huyu huyu ambaye ukimuuliza chochote katika dini hajui. Uislamu leo umetuelekeza watoto wetu wa kiume wakitaka kwenda kuoa wapokewe kwa sababu wameridhiwa tabia zao na dini zao. Idha atakum man tardhauna khulquhu wa dinahu fazawijuhu. So unajiuliza, huyu kijana wangu nataka nikamposee pale, anaambiwa dini yake na tabia yake ndio viangaliwe. Dini gani bila elimu? Dini inapimwa kwa vipimo gani? Dini inapimwa kwa akhlaq. Ad-dinu husnul khuluq. Huyu kijana hajasoma dini, hana cha kupimwa kule. Binti wa Kiislamu atapimwa kwa mengi, lakini fadhfar bidhati din. Huku mwanamke mwenye dini, huku mwanamume mwenye dini. Hawa watoto hatuwapeleki madrasa, hatuwasomeshi. Idadi ya vijana wanaosoma madrasa ni ndogo sana, ni kama maskhara fulani hivi. Tena kijana mwenyewe na binti mwenyewe atasoma madrasa kama hajapasi shuleni. Shuleni akipasi pale madrasa, kama ilikuwa ni mahala pa kuvumilia na kusubiri, madhali jambo la maana limepatikana, kijana huyo ataondoka zake aende akasome jambo la maana. Mtihani leo unamkuta kijana wa Kiislamu serikalini, huyu polisi, huyu mwanajeshi, huyu mkuu wa wilaya, huyu mkuu wa mkoa, kijana wa Kiislamu asema mimi nimepita madrasa, msione hivi, mimi nimepita. Umepita madrasa gani wewe? Juzuu ya amma kuisoma hajui. Hivi huyu utamtegemea kweli pale alipo kwa mujibu wa nafasi yake ataupenda Uislamu? Matokeo yake leo vijana wa Kiislamu wameingia kwenye NDOA MSETO. Tunayo majumba yetu na watoto wetu. Lazima umvumilie mwanao aliyemuoa Mkristo, Lazima umvumilie binti yako aliolewa na Mkristo. Ukijifanya kununa atakunyima posho ufe na njaa. Salama yako wewe jifanye fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Fabiqalbika vipi mtoto wako hujamsomesha dini? Hali ya dini kwa sasa ni mbaya. Kwa ajili hiyo suluhu nini? Kila mmoja awajibike kwa upande wake. Wa nahnu mas'uluna amama Allah. Mwalimu wa madrasa Allah atamuuliza akhera juu ya dini. Kwanza kawaje mwalimu wa madrasa? Katengenezwa na nani? Kathibitishwa na nani? Katika jambo rahisi la kupuuza elimu ya dini ni vile mwalimu wa madrasa hajulikani katengenezwa na nani, hajulikani kafanywa ithbati na nani, ni vile anavyofundisha na kuamua yeye mwenyewe yatosha. Hawa wazazi nao yule mwalimu wa madrasa wanamuacha ajilishe mwenyewe, ajivishe mwenyewe, atafute kodi ya nyumba mwenyewe, yeye atawasomesha watoto wetu, kisha sisi wazazi tutamuombea dua yule mwalimu. Mwenyezi Mungu akutengenezee mwalimu maisha yako wewe. Unajiuliza, kwani nyinyi wazee mambo yenu mengine mnayoyataka hamuwaombei dua hao wa huko? Mbona hao wa huko mnawawezesha wanayamudu, ila haya ya dini ndio nyinyi mnajifanya kuwaombea dua wale walimu. Mwalimu somesha bwana, unajua mambo haya nkujitolea, inshallah ujraka Allah. Huu ni mtihani. Matokeo yake leo miji hii ya Kiislamu imejaa Waislamu. Unaweza kutembea mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mtaa wa tatu, hakuna madrasa. Matokeo yake watoto wa Kiislamu leo hawana elimu ya dini, ni kule kule shule wanakosoma, wakitamani baadaye kujua elimu ya dini, mtu anataka aandikiwe herufi za kuswalia. Yani alhamdu uiandike kwa maandishi ya Kizungu. Unaipataje dhad na makharaji yake katika herufi hizi? Unaipataje ain zaidi ya a? Unaipataje huku? Tuna vijana wa Kiislamu leo ambao watatushtaki akhera kwa sababu hatukuwapa elimu ya dini. Ndugu zangu, hadhara hii ni kubwa. Napenda na ninawaomba tuondoke na ujumbe huu kwamba tunao wajibu sisi wenyewe wa kusoma elimu ya dini. Elimu ya dini haina uzee. Anayekwambia we umezeeka hivyo unavyoswali, hata kama swala yako ni batili Mungu atakubali, amekudanganya, kwa sababu udhuru wa kutojua, sheria imetupa udhuru mara mbili tu: nashaa bibadiatin baidatin anil ulama au aslama qariba. Mtu kaingia, Allahumma salli alayhi, kaingia katika Uislamu karibuni, au huyu mtu kakulia mbali huko hakuna mashehe. Hivi kweli mtu akae Dar es Salaam kuisoma alhamdu hajui, halafu eti huyu siku ya kiyama apate udhuru mbele ya Allah? Huyu ambaye adhana anazisikia, maimamu anawajua wa kuwaendea, hajanunua hata daftari la kwenda kuisoma dini yake. Allah Allah, elimu ya dini. Wal afwa minkum.